Hii lazima huyo demu yako atatii. Ukitaka kudrive your woman crazy, ukitaka demu yako asiwahi kusahau mahali popote pale ambapo atakuwa, kila wakati akikufikiria kuma inakuwa wet, kila wakati akikufikiria ni simu anakupigia. Hata wewe usipompigia simu atakutumia text, atashinda akikutafuta. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Kindly do not watch this video hadi mwisho na hujafinya hiyo like, it's absolutely free. Kama kawa, usafi ni kitu ya muhimu, na make sure haya mambo yote ambayo nataka kukuelezea unaifanya ama unayafanya kwa mwangaza kama huu ambao unawaka, ndio akuone vizuri. Unajua wanawake wengi wanapenda giza, wanaume wengi wanapenda giza. So ikiwa wewe ni mpenda giza, inakuwa ngumu kwa kuweza kumfanya huyo mwanamke aweze akafeel ile kitu ambayo unataka kukuambia. Usafi ni kitu ya muhimu, so make sure unanyoa ama wacha akunyoe, ashike hiyo kuni vizuri. Akikunyoa anagusa gusa hiyo makende, anagusa kuni vizuri, anagusa kichwa akikunyoa. Alafu pia wewe unamnyoa, unagusa zile lips za nunu vizuri, unazipapasa ukinyoa, una make sure umeifanya imekuwa sparkling clean, yani iko smooth. Alo. Alafu kisha unachukua maji ya warm kwa kitambaa, unampangusa vizuri, una make sure ile place, kale kashimo kakuma kako clean, so that zile nyele ambazo zimekatika katika hapa zisifanye makosa zikaingia ndani. Na katika hali ya kumpangusa, hiyo pia ni hali ya kumtia nyege, ni hali ya kumdara. So unampangusa hivyo, ukimgusa pale kwa mapaja, unapitisha mkono unapeleka pale kwa zile nipples, alafu unaweka kitambaa pale kando. Na haya yote ambayo unafanya ukimwangalia kwa macho. Kisha unaanza kupitisha mkono wako pale kwa mapaja yake, unamfinya finya, unamkandakanda, unamfanyia hata masaji ikiwezekana. Ukiwa na massage oil kwa karibu inakuwa iko fiti. Unapeleka mkono wako vizuri pale kwa mwili wake, unagusa zile nipples, unaanza kuzinyonya kwa mkono mmoja, unagusa ile nipple na mdomo unacheza na nipple ingine, kisha unabadilisha. Ukishamaliza hiyo, unateremka pale kwa ile nono yake, unamfungua miguu polepole. Haya yote hakikisha taa inawaka, anakuona kila kitu unachokifanya, na una make sure umemweka katika ile position yenye hatachoka kwa haraka na wewe hautachoka kwa haraka. Then you do it passionately, romantically, sexually. Yeah? Unateremka polepole mpaka pale kwa kile kinembe, unamfungua miguu, unaweka hiki kidole, unaanza ku rub polepole round round, unagusa gusa hivi, unafanya ni kama unapita unarudi, unapita unarudi, kisha unaweka ulimi, unaweka ile taratibu, pole pole, alafu unafungua hizo lips, unaanza kupitisha ulimi, unapiteka juu, unarudisha chini, unaingiza ndani, unachomoa, peleka juu, unarudisha chini, kisha unachukua kuni, unaanza kuzungushia hapo kwa kinembe, unazungushia kwa kinembe, unaingiza kichwa, unachomoa, Alafu unaweka kidole hapo kwa kinembe, unaanza kuzungusha hivi tena, unarudisha ulimi, unachezesha ulimi, unagusisha hapo. Unaipeleka polepole, usiongeze speed, ipeleke tu polepole polepole. Alafu unaweka kidole pale ndani ya kuma hiki, unaingiza hivi, unaanza kuifanya fanya hivi ndani hivi, unachomoa, unaweka ulimi pale kwa kinembe, unafanya ni kama una pull, unaachilia, una pull, unaachilia, kisha unaweka hii ulimi unaistick pale kwa ile kinembe. Kuna kale kashimo kanakuanga pale kwa kinembe, alafu unaingiza hii kidole kule ndani. Sasa una concentrate kwa kuweka more pressure pale kwa ile G-spot na kidole kiko pale kwa kinembe. Hii itamfanya mwanamke kumwaga kwa haraka, hata akuwe ni mtu aina gani, atamwaga kwa sababu ushamweka in that mood, ushamuanza, umeshamdrive crazy, ako too wet ile noma. So wewe ni kuendelea kumpapasa, kumchezea huku una rub ile G-spot na ulimi nayo unagusisha pale kwa kile kinembe, kisha akishamwaga, ukishasikia kuma imekuwa wet, hata kuna wale wao wanatoa sauti. Ikishakuwa hivyo, unachomoa hicho kidole chako, alafu unamweka pale kwa edge ya bed. Una make sure ile position umemweka unaweza kufikia ile kuma yake kama umesimama, alafu unaingiza kichwa kitaratibu pole pole tu. Sasa unaingiza pale kichwa, unachomoa kichwa, unachomoa, na huku mkono wako unacheza na ile kinembe chake, kinembe kitaratibu tu. Na huku unaingiza sasa, unafikisha nusu na kinembe na unacheza nayo nusu kichwa kinembe, nusu kichwa kinembe, alafu unaingiza ndani pole pole mpaka mwisho, kisha unachomoa pole pole mpaka mwisho, kisha unachomoa, alafu unaanza ku increase speed, una increase speed na huku nayo unacheza na kinembe uki increase speed. Ukiongeza speed utasikia anaanza kutoa sauti, na saa hiyo kuma inakuwa tight, anamwaga unakausha, anamwaga unakausha. Lakini hii itafanyika tu kwa yule mwanaume ambaye anachapa masafa. Kama ni msee ule wa dakika chache, itakuwa vizuri ukiingiza hivi, ukisikia unataka kumwaga, chomoa umwage nje, kisha endelea kufanya hii ndio uweze kumdrive huyu dem crazy. I'm telling you, hii kitu ni tamu, kwa sababu utakuwa una feel ile joto kule ndani na kuni nayo inakauka, inakuwa iko hard. So wakati una increase speed, una make sure unasugua ndani kwa ndani, inakuwa ni three quarters full, three quarters full, then una increase speed, una increase speed, huku unagusa kinembe na mkono ingine nayo inagusa nipples. Peleka speed ukipandisha, do not reduce. Ukisikia sasa anakuambia "Hold it right there, daddy", sasa hapo ndio mahali unaishikililia, unaipeleka kupeleka. Sasa hiyo kitu inakuwa iko tamu. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kisha saa zile una feel unataka kumwaga, unamshika strong, unamkunja vizuri, kisha unamuinua juu kidogo, unazamisha ndani kabisa, alafu unauachilia kama iko ndani kabisa, alafu unamwangalia kwa macho, unamwaga ukimwangalia kwa macho, afeel akikuangalia na wewe una feel ukimwaga. Look at her reactions, kitu ni tamu, raha iliyoje! Alafu kisha ukimaliza, mwendee polepole, piga kiss, nyonye mdomo, alafu inuka mwambie, "Thank you, mama, it was so sweet, you are so sweet, I love you." Kisha unachomoa kuni taratibu hadi mwisho, unaingia kwa bafu, unakuja na kile kitambaa sasa kikiwa baridi, unampangusa. Ukishampangusa, rudisha kitambaa, kuja umhold kwa nyuma, lala nyuma yake, alafu anza kupiga naye story ukiwa umemshikilia.
Unapitisha mkono unagusa zile nyonyo, na huku naye unaingiza kuni katikati ya mapaja yake. Niambie, nani atakusahau? Nani atakudharau? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?